Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, tutapata fursa hapa ya kupata maelezo mafupi kuhusiana na utambulisho wa mradi wa Sauti ya Mwanamke, mradi ambao unatekelezwa hapa Kiteto, na mradi huu uko chini ya LSF, lakini pia unafadhiliwa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya nje. Lakini pia kwa kuwa tutakuwa na mratibu wa shirika la KILHA hapa Kiteto, atatuambia na kutupitisha katika hatua mbalimbali ambapo mradi huu utaenda kutekelezwa. Na tunaambiwa kwamba mradi huu ni muhimu sana, hasa ikizingatiwa kwamba mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa hapa nchini ambao unaongoza kwa vitendo vya ukatili. Ni ukatili gani? Kwa sababu tutakuwa na wageni wetu hapa atatuambia, lakini pia utaenda kutibu au kutatua changamoto gani hapa, na mradi huu utakuwa ni wa muda gani? Yote haya tutayapata kupitia kipindi hiki cha dakika chache tutakachoweza kuzungumza hapa. Mratibu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Aha. Tuanze tu na majina yako, lakini mwisho wa siku basi tutaanza moja kwa moja kwenye suala la utambulisho wa mradi. Karibu.
Kwa majina naitwa Abbas Famau, ni mkurugenzi wa Kiteto Legal and Humanity Aid Organization. Kiteto Legal and Aid Organization ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi katika wilaya ya Kiteto tangia mwaka 2017. Lengo la kuweko shirika hili ni kujaribu kutoa elimu ya kisheria pamoja na msaada wa kisheria kwenye jamii, lakini kutetea haki za makundi mbalimbali ikiwemo akina mama na watoto.
Na kwa sasa hivi tunaona kwamba mko kwenye mradi, labda kwa mtazamaji anayekusikia hivi sasa na kukuona, mko katika utekelezaji wa mradi gani na huu mradi utafanya kwa muda gani?
Tunao mradi wa mwaka mmoja, ambao utahusika katika kuona kwamba wanawake wanapata haki zao na kuwa na usawa wa kijinsia kwenye jamii. Kama unavyofahamu kwamba mkoa wetu wa Manyara bado una tatizo la kuwepo haya masuala ya ukatili wa kijinsia, na kitaifa tunaona kwamba mkoa wa Manyara unashika nafasi ya pili, lakini hata wilaya yetu ya Kiteto inashika pia nafasi ya pili katika mkoa wa Manyara katika hivi vitendo vya gender based violence.
Na kama hivyo ndivyo, kwa mradi huu utaenda kutatua changamoto gani na utafanyika kwa muda gani, lakini zaidi tu mmejipangaje sasa kukabiliana na hali hii?
Kwanza tutafanya mapitio ya sera. Tutafanya mapitio ya sera ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na katika hiyo sera tutaangalia yale mambo ambayo ni matakwa ya sera, lakini mradi huu utareflect ule mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wakina mama na watoto MTAKUWA, ambao tutautekeleza katika vijiji 6, kwa maana ya tutashiriki katika kata tatu za Paratimbo, Songambele pamoja na Namerok, ambao kwa mujibu wa takwimu inaonekana kwamba ni kata vinara katika hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Tumefikia hatua gani ya utekelezaji wa mradi huu?
Mradi huu kwanza unashirikisha wadau mbalimbali, unashirikisha ofisi ya mkurugenzi kwa maana ofisi ya maendeleo ya jamii, lakini vile vile unashirikisha ofisi ya ustawi wa jamii ambao tumefanya vikao vya pamoja kwa ajili ya kubaini hayo maeneo ya utekelezaji. Na hatua inayofuata sasa hivi ni kutambulisha mradi kwa wadau wakiwemo wadau wa mahakama ya mwanzo kwa maana ya ndio wanahusika katika kuendesha kesi za watoto, lakini tumehusisha watu wa Baraza la Ardhi la Nyumba kwa sababu ya kuhakikisha wanawake wanapata haki zao.
Mradi huu hadi hivi sasa wadau wenu ni akina nani?
Wadau ambao tutakuwa tunatekeleza pamoja mradi huu ni wadau wanatokana na masuala mazima ya upatikanaji wa haki hasa za akina mama, ambao wadau wetu kwanza tutakuwa tuna mahakama ya mwanzo kwa ajili ya wao ndio wanaohusika katika masuala mazima ya uendeshaji wa kesi za watoto, lakini tutakuwa na wadau wa dawati la polisi la jinsia ambao ndio kesi nyingi za madai ya matunzo ya watoto zinaenda kule. Tutakuwa na wadau wa mahakama ya ardhi na nyumba kwa sababu ya kuhakikisha wanawake wanapata haki zao kwa kupitia kwamba kuwe kuna umiliki wa pamoja katika yale masuala ya udaiji wa haki za akina mama. Lakini wadau wengine ni ustawi wa jamii, kwa sababu wao ndio wanahusika katika swala zima la kushughulikia haya matatizo ya ndoa pamoja na matatizo ya matunzo ya watoto. Sababu tumeona kwamba watoto wanahusika zaidi katika mradi huu kwa sababu wao ndio kama walengwa pamoja na wakina mama, kwa sababu mara nyingi kesi nyingi ambazo zinakuwa zikitufikia huwa zinahusisha changamoto za ndoa pamoja na matunzo ya watoto.
Aha. Wakati unaenda kuanza utekelezaji wa mradi huu, unataka kusema kwamba kwa Kiteto hakuna mashirika yanayofanya shughuli kama hizi?
Yapo mashirika, lakini kwa sababu malengo yetu ya uanzishwaji wa hili shirika ni kuona upatikanaji wa haki hasa kwa makundi mbalimbali likiwemo ile kundi la wakina mama, na swala la mashirika mengine kutekeleza sina hakika sana, kwa sababu sisi tunapotafuta fursa ya kuona kwamba jamii inapata haki ni kuona kwamba tunatafuta namna ya kuwafikia,
Mnakusudia kuwafikia watu wangapi?
na tunakusudia kuwafikia watu kama 50,000 hivi katika kata mbalimbali. Mbali na hizo kata ambazo tumezilenga kwa ajili ya kuzijengea uwezo zile kamati za mtakuwa za vijiji, lakini maeneo mengine tutafanya shughuli nyingine za kuanzisha vilabu vya shule kwa ajili ya kuona kwamba watoto wa kike ambao wanafanyiwa ukatili au maeneo ya taasisi za kiserikali zile taarifa zao zinakuwa zinapatikana.
Tumeyaona hayo kama moja ya changamoto ambayo ipo, lakini zaidi tu ni kwamba ukatili upo kama jinsi tunavyosikia kutoka kwa mtaalam ama mratibu wa shirika la KILHA hapa Kiteto. Tatizo hili la changamoto ya ukatili ni kubwa kwa kiasi gani?
Kwa majina naitwa Amina Swai, ni msaidizi wa kisheria katika shirika la KILHA. Tatizo hili la ukatili wa kijinsia, yani kwa ukubwa bado lina ukubwa wake, sio kwamba limepungua, na tunatazamia kuibua na kutatua changamoto nyingi ambazo zinalenga wanawake na watoto kulingana na mradi wa Sauti ya Mwanamke.
Na unajiona kama sehemu ya kwenda kutatua ili tatizo? Kwa sababu wakati mwingine tunaona ama kusikia kwamba bado changamoto ni kubwa. Wewe kama mwanamke ambao uko kwenye mradi huu, unaona kwamba unaweza ukaenda kutatua tatizo?
Mimi kama mwanamke najiona ni mtatuzi namba moja katika kutatua matatizo haya ya wanawake na watoto, kwa sababu moja, matatizo yale mara nyingi huwa tunayaona sisi majumbani na tuna uwezo wa kuyaibua na kuyatatua.
Ni vitu gani ambavyo unaviona kwa Kiteto vinakosekana ambavyo vinachangia kwa kiwango kikubwa ukatili?
Yaani kitu ninachokiona kikubwa katika wilaya yetu ya Kiteto ni uhaba wa elimu. Yaani elimu tunaitoa lakini bado hatuna uwezo wa kufika katika wilaya nzima. Tunapotoa elimu huwa tunalenga baadhi ya kata na baadhi ya vijiji. Na tutakapoendelea kupata uwezo wa kufika katika maeneo yote, tutajitahidi kufika katika maeneo yote na kutoa elimu kwa ajili ya kupunguza na hatimaye kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Vipi uelewa wananchi kuhusiana na vitendo vya ukatili?
Yaani uelewa wa wananchi kuhusiana na vitendo vya ukatili, wananchi wanaelewa kwamba vitendo vya ukatili vipo, lakini wengi wao hawajui namna ya kuviripoti na ni wapi wavipeleke. Kwa hiyo huwa wanaona ni mambo ya kawaida. Kwa mfano jambo la ukeketaji, kuna baadhi ya makabila wanaona ile ni sehemu ya mila yao na ni sehemu ya maisha yao, lakini bado hawajapata elimu ya kwamba huu ni ukatili, na wanatakiwa wafikiwe kwa wingi na kuelimishwa ili wajue kwamba huu ni ukatili na wanamkatili mtoto na mwanamke pia.
Mkurugenzi, tunajua kwamba vitendo hivi vipo na vimekuwa vikikithiri kila kukicha. Labda kwa mtu ambaye amekumbana na ukatili ama hali kama hiyo, anapaswa kufanya nini?
Ndio maana tukatafuta wadau ambao tunaamini kabisa kwamba wanaweza wakahusika sana katika kuondoa hili changamoto, kwa sababu tutakapoweza kuwarinki hawa pararigo, kwa maana wasaidizi wa kisheria na hawa wadau, kutakuwa kuna ubadilishanaji wa taarifa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tutakuwa tunawasiliana na watu wa ustawi wa jamii, tutakuwa tunawasiliana na watu wa dawati la polisi, na tutakuwa tunawasiliana na watu wa mahakama ili kuona kwamba wale wateja wetu ambao wanakuja ambao wana changamoto hizo waelewe kwamba wapi wanatakiwa wapeleke hayo matatizo yao. Kama unavyofahamu Yako makosa mbalimbali ambayo wananchi hawana elimu nayo. Kuna makosa ya jinai, kuna makosa ya madai, lakini na hata makosa mengine tu ya kujamiana. Kwa hiyo wanapokuwa tunawalinki hawa na paraligo, inakuwa ni rahisi sana wananchi kwenda kupata huduma katika hayo maeneo ya hivyo vyombo ambavyo vinahusika na utoaji wa haki.
Kwa nini Kiteto kuwa nafasi ya pili na isiwe wilaya nyingine ya mkoa wa Manyara? Kiteto ni nini kinakosekana?
Maeneo ya Kiteto kama unavyofahamu kijiografia ni kwamba ni maeneo ambayo yanaishi makabila mbalimbali yaliyoko pembezoni, na makabila mengi kwamba yanaishi kwa kutegemea sana mila na desturi ambazo wakati mwingine wao wanaziona kama ni mila, lakini kuna mila nyingine ambazo zinakuwa ni ukatili, lakini kwa sababu hakuna ufahamu huo na elimu haijafika, sisi kama wadau tutahakikisha kabisa kwamba tutaondoka sasa, tutatoa mchango wetu kama asasi au wasaidizi wa serikali katika utekelezaji wa hizi sera, ili tuone kwamba tunatoka katika hiyo nafasi ya pili na kujaribu kuifanya jamii yetu iishi kwa amani na utulivu.
Na mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, tulikuwa tunazungumza na viongozi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la KILHA hapa Kiteto, ambalo shirika hili limepata mradi wa Sauti ya Mwanamke. Na ifahamike tu kwamba changamoto ya ukatili kwa hapa Kiteto ni kubwa, na ndio maana umemsikia hapa anasema wilaya ya Kiteto ni wilaya ya pili sasa kwa mkoa wa Manyara kwa vitendo vya ukatili, lakini pia mkoa wenyewe ni wa pili kwa vitendo vya ukatili hapa nchini. Huenda suala hili likapungua kupitia mradi huu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumesikia kwamba moja ya jitihada kubwa ni kuhakikisha kwamba wanashirikisha wadau mbalimbali ambao watakwenda kwa pamoja kukabiliana na hali hii. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, kuna kauli mbiu inasema, mfundishe mtoto wako wa kiume kazi za nyumbani ili asioe house girl, kwa maana kwamba mwanaume atakapokuwa anajitambua atakuwa hamtegemei mke wake katika kufanya shughuli zote, bali watakuwa ni katika watu wenye kusaidiana, na haitakuwa shida kwamba ikitokea yule mwanamke anaumwa na akawa yeye ndo lazima apone aendelee na zile shughuli, lakini mwanaume akawa ana uwezo wa kuzifanya. Ile inakuwa ni kwa sababu alijengwa akiwa mdogo.
Alijengwa akiwa mdogo. Neno lako la mwisho.
Tufahamu tu kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa na ni miongoni mwa nchi zilizoridhia matamko mbalimbali za haki za binadamu ikiwemo hii haki ya wakina mama pamoja na watoto. Sasa kwa sababu tumeridhia hilo tamko, sisi asasi za kiraia, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuisaidia serikali kwenye utekelezaji wa sera, tujitahidi sana kuzingatia ile mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu ili tuweze kuondoa tatizo la ukatili katika jamii yetu.
Tuzingatie sana mikataba ya kitaifa na kimataifa katika kukabiliana na vitendo vya ukatili. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi, kwani mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine nzuri zaidi. Kwa sasa, kwa heri.